A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba tuhidi atuongoze kwenye njia yake iliyonyoka, tusifuate njia za iblisi zilizokuwa nyingi, lakini tufuate siratul mustaqim, njia moja iliyokuwa ndio njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mada leo ndugu wapenzi, bishara kwa dhambi zetu. Bishara nzuri kapewa yule mwenye kufanya dhambi. Pepo Allah subhanahu wa ta'ala kawaandalia waja wake wema, lakini na wale wanaokosa pia wakapewa fursa na fursa na fursa tena. Na ukifa binadamu umetubu taubatan nasuha, basi kuna bishara nyingi umepewa kwenye Qur'an al-Karim, ambapo ukianguka kwenye mushkila, kwenye dhambi, ukarudi ukatubu, ukarudi kwa Mola wako, basi Allah anakupokea na kukufutia dhambi zako na kupata yale ulioahidiwa, ulioandaliwa. Bishara kwa dhambi zetu. Ushafanya dhambi binadamu, utakaa tu kwenye hiyo dhambi? Utalala hapo hapo? Utajiongeza dhambi ingine na ingine na ingine, useme khalas, mimi basi nishafanya dhambi moja, acha nifanye nyingine 10? La, Allah alijua tutakosa. Sisi ni binadamu, hatuko kamili. Alkamalu huwa Allah, aliyekamilika ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutakosa. Kwa hivyo hakuna katika binadamu ambaye hafanyi dhambi au hajakosa au hajafanyapo dhambi umri wake mpaka alipofikia hapo leo alipo. Japo mambo yetu machafu yetu mabaya yetu tunayoyafanya na dhambi zetu huwa hatuzitizami wala hatuzioni wala hazitushughulishi mara nyingine, lakini tukatizama yale wanayokosa wenzetu na kufanya mabaya, tukakaa kuwasema na kuwatangazia habari zao. Ukipata tu ufununu kuwa mtu kafanya jambo ambalo silo, ukaa tayari kulitangaza, huangalia kwa wewe mwenyewe ulionayo ni mangapi. Mwenzako akikosa kidogo, basi tena ukamtangazia na kumsema vibaya, lakini yako mwenyewe huyaoni, kwa kuwa wewe hauna dhambi. Na yoyote atakayesema yeye hajafanya dhambi wala hajakosa, basi anajiona kuwa ni bora kuliko hata manabii. Maanbiya walikosa. Nabii Adam alayhi salam alianza kukosa, lakini akarudi kwa Allah ala tul, moja kwa moja, akamuomba samahani na Mwenyezi Mungu akamkubalia samahani yake. Na wote maanbiya ukisoma visa vyao utakuta pale au hapa, lakini walifanya kitu wakakosa. Nabii Yunus alayhi salam alikosa, na alipopewa mtihani kwa kukosa kwake hakumlilia mwingine wala kumlingania mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo na wewe ukisema kuwa hukosi au hujakosa au hutakosa, basi wewe ni kiumbe special bora, hauna namna yako, haiwezekani. Nabii Musa alayhi salam alikasirika, akamvuta ndugu yake ndevu. Kwa nini? Alivyorudi baada ya 40 yom akakuta wale Bani Israeli wamerudi kwenye kufru, ile hasira yake hakutaka kujua, akazitupa alwah zote alizokuwa amepewa kwa hasira. Nabii Yunus nasema aliwaacha watu wake bila istidhan kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila ya wahi kuletewa, lakini alirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Nabii Adam ndiye wa kwanza aliyeumbwa na yeye ndiye wa kwanza aliyekosa, lakini hakukosa, akikosa hakurudia tena makosa na makosa. Ubaya wetu sisi binadamu leo, unafanya dhambi moja, hujatubu unaongeza ingine, hujatubu unaongeza ingine, au unatubu halafu unarudia tena dhambi ile ile au kubwa zaidi. Huku ni kufanya istihza, ni kumcheza shere Mwenyezi Mungu? La, Unaichezea nafsi yako, itakujaanguka kuliko kuwa kubaya, tena ukose msamaha kwa Allah. Sote ni binadamu na tunakosa. Alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora wenu ni yule mwenye kuomba msamaha na kurudi. Nyote mtakosa. Tunamuomba tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kutubu baada ya kujua makosa yetu na kujua dhambi zetu na mabaya tuliyoyafanya. Kumbuka ewe binadamu, tumeumbwa na udongo. Na udongo ukiugusa tu, ukiwa umajimaji unabadilika shepu, na ukiwa mkavu unapasuka. Na huyu ndiye binadamu, mara anageuka hivi na vile, na mara anapasuka kwa maasi ya mengi anayoyafanya. Kwa hivyo udongo unabadilika, na udongo ndio wewe na mimi. Ukipata maji unamumunyika, unakwenda na maji, unakuwa si chochote tena. Na ukiwa mkavu unapasuka kwa ule ukavu wake, unakuwa kama jiwe, kiupiga chini na ni udongo, lakini unapasuka vipande vipande. Ndio sisi binadamu mara tunajisahau. Usijione wewe bora, nini ubora wako? Na kusema watu waliofanya makosa au makosa yao ukawatangazia. Ikumbuke yauma tubla sarair, siri zako pia zitatoka kama ulivyotangaza za wenzako. Ikiwa wewe unajua yale unayoyajua wewe ni yako na mwenzako anajua yake. Watu hupeana nasiha, watu hufundishana, watu hukumbushana, lakini hawatangaziani aibu au kusemwa nyuma nyuma. Unaijua adhabu ya kumsema mwenzako nyuma nyuma, labda alikosa, alifanya mabaya, lakini ukawa wewe unamsema nyuma nyuma. Basi kaa tayari kwenda kuzigawa hizo thawabu zako ulizozitumikia usiku na mchana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejiita At-Tawwab, Al-Ghaffar, Al-Ghafur, ili atutubie dhambi zetu. Hakuna mwingine awezaye kukusamehe dhambi zako. Sisi si kama madini mengine, wanakwenda wanasafishwa wiki, wanakwenda wanajichafua, wanasafishwa wiki, na anayewasafisha nani ila binadamu mwenzi wao? La, Uislamu hauko hivyo. Uislamu ni umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa yeye peke yake ndiye awezaye kukusafisha na kukufanya msafi. Kwa hivyo turudi kwake kwa haraka. Allah anakuambia firu ila Allah, sio firu min Allah, sio umkimbie, lakini umkimbilie, uende kwake, uelekee, utubu, ujute kwa uliyoyafanya. Maana umepewa bishara nyingi nzuri na utaziona, na nyingi ambazo hatutaweza kuzitaja zote bishara walizopewa wenye kufanya dhambi halafu wakarudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akafungua mlango wa toba. Wala usiache mtu akakufungia. Hakufungua yeye, kwa nini akufungie? Akwambie dhambi hii ni kubwa, haina msamaha. Dhambi kubwa ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia rudi kwa Allah, acha unayoyafanya, tubia, tubu ila Allah. Dhambi kubwa ni dhulma, kumdhulumu mwenzako kwa aina yoyote ya dhulma. Nenda ukamuombe samahani mpaka aridhike yeye, basi tena Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe atakusamehe zile dhambi zako wewe mwenyewe binafsi. Allah anajua tutakosa, na tena akatufungulia mlango wa toba. Hii peke yake neema. Hebu tufikirie, ingekuwa Allah hakutufungulia mlango wa toba akatupa fursa ya kutubu, tungekuwa vipi sisi? Dhambi tulizojibobeka miaka na miaka na kila siku tunajiongezea. Ingekuwa Allah hakutufungulia njia ya kutusamehe, mlango wa toba, hakutufungulia maghfira kuwa atughufirie dhambi zetu, tungekuwa vipi sisi? Tungekuwa wachafu na tushamalizika zamani. Haya ndiyo mapenzi yake kwetu, hii neema kubwa sana. Kwa hivyo usiipoteze fursa. Ikiwa umekosa, wewe ni binadamu, lazima utakosa. Umeanguka kwenye mushkila wa dhambi, inuka, ujisafishe, utafute ilmu ili uzidi kufanya mengine mazuri. Yako mengi mazuri. Leo wewe ukikosea mtu, ukikosewa na mtu, mtu amekukosea, unakataa kumsamehe, hutaki kumsamehe.
Unaambia sikusameh fi dunya wal akhirah, ambapo humiliki chochote, hata pumzi yako moja huimiliki. Vipi unamwambia mwenzako sikusameh? We nani atakusameh dhambi zako? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema tubu ila Allah taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu, rudini kwa Mwenyezi Mungu. Lakini taubatan nasuha ni ile ya kuwa wewe itakupa majuto kwa yale uliyofanya, na utakwenda utatafuta mengine mazuri ufanye, na uiache kabisa, uikimbie. Katika shuruti za toba ni kuhama ikiwa ile dhambi inayokubabaisha iko hapo karibu yako, ni kuhama na kwenda mahala kwengine. Ikiwa ni marafiki, achana nao. Ikiwa sababu ni hao marafiki ashabu su, achana nao, wakimbie, ondoka, tafuta marafiki waliokuwa wema, waliokuwa wazuri, wenye kufanya kheri, na wewe utapenda zile kheri, mutafanya pamoja. Anakueleza kuwa yeye yuko tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe. Basi mbona unachelewesha toba yako? Time hakuna, maisha yanakwisha. Kila vile dakika moja ikimalizika ndio wewe unasogea huko unakokwenda mbele ya safari, hurudi nyuma. Wala saa haitosimama, time haisimami kwa sababu wewe hujatubu, ikungojee mpaka utubu tena iendelee another hour. La, umekubali hukukubali kutubu, masaa yanaendelea, masiku yanakuisha, mawiki, miezi, miaka na umri unakuisha. Mpaka wewe uwe tayari kutubu, hapana anayeweza kukulazimisha. Hata mzazi wako, hata mume wako, hata mke wako, hata nani wako yoyote, hata ndugu yako, mpenzi wako unayempenda na anakupenda, lakini hawezi kukulazimisha. Kitu atakwambia ni kukupa nasiha na kukumbusha tu, akukumbushe kuwa unaofanya sio, na bado atakuwa amekupenda huyo. Usiogope kutubu, lakini ogopa kufa na hiyo dhambi, maana hujui mauti dakika gani atakufikia. Umetubu au bado umeishikilia dhambi? Yataka ujue kuwa hizo dhambi zinakupa dhiki binadamu. Hakuna anayefanya maasi, iwe maasi yoyote, wewe utayaita ni madogo, lakini hakuna madogo. Yanakupa dhiki, huna raha. Ni taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayokupa as-sakina was-saada wat-tumanina. Ni halali tu ndiyo yenye raha na saada na utulivu kwenye maisha yako. Bado hatujafika peponi. Hapa ni kiwanja cha mitihani. Utapitia mengi na utapitia watu aina nyingi ambao watakuwa labda sababu ya we kufanya mabaya. Utawafuata, utawaogopa, utawasikiliza, lakini jijue nafsi yako kuwa ni nafsi yako peke yako itakayohesabiwa. Hamtasimama wawili mahakama wala watatu wala 10, lakini kila mmoja atahesabiwa kwa yale aliyoyafanya. Utahesabiwa. Ijue nafsi yako yako mwenyewe tu. Hii bishara nyingine Allah anakuambia, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Wale waliokubali wakasema Mola wetu ni Allah. Kusema wewe utahisi ni rahisi, kwani mimi kila siku nasema? Utasema hivyo, lakini kusema halafu ukaitia akilini, utakuwa wewe humshirikishi Allah, utakuwa wewe hukatai amri za Allah, na utakuwa unafuata yale uliyoambiwa. Huku ndiko kumjua Allah na kumpenda Allah, na huku ndio kusema kuwa Mola wangu ni Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, halafu wakakaa sawa kwenye sirat. Na bado tutaanguka anguka, maana Iblisi yuko na sisi anatufata tu, lakini utakuwa wewe unasimama, ukianguka tena unasimama, na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Anakuambia, wanakuteremkia malaika na kukwambia usihuzunike wala usitie hofu. Tuzisome surati hizi aya ziko kwenye surati Fussilat aya 30 na 31. Tuzitafutie tafsiri yake kwa vizuri, kwa makini, alafu tujiulize, mimi vipi na hizi aya? Hal mimi nimemwelekea Mwenyezi Mungu kikweli inavyotakikana, au ni sasa tu wakati wa Ramadhani? La, iwe ni umri wako unavyoishi duniani. Hii bishara ni kwa kila Muislamu kustaqim, kukaa sawa, kuwa imara, kukazana, kupigana jihadi na hiyo nafsi yako na akili yako. Akili isifikirie mabaya, isitamani mabaya, na nafsi nayo vile vile itakuwa itapenda mazuri, mabaya yataondoka na nafsi itatua. Kwa hivyo kustaqim ni kubaki kwenye haki, sio uchenji mambo unavyopenda, mara leo wewe mu'min, mara kesho vyovyote. La, unachanga mila za kila dini unazifuata wewe, mavazi yako ya kizunguzungu, lakini unaswali haiwi. Music unaipenda na huku umekatazwa. Kustaqim ni kufuata amri bilkamil, ukafanya yale yote uliyoambiwa kufanya na ukaacha yote uliambiwa kuacha, usichague. Tumemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mengi bado tunayo tuliyoyashika ambayo ni kinyume na sharia zake. Huu mwezi mtukufu tumeingia, basi vipi istiqama yetu? Na hata baadaye pia ndio muhimu zaidi, maana sasa hivi ulimwengu mzima wote watu ni wacha Mungu. Khairi nyingi tunafanya, tunajibidisha hata tusitukane, tusikasirike, acha tu kufanya maasi. Lakini je, baada ya Ramadhani istiqama yetu itakuwa vipi? Mambo mengi tutafanya, acha yawe ni somo na kuendelea nayo. Kwenye huu mwezi mengi mazuri tutafanya, lakini iwe ni practice. Kama yule anayekwenda gym anafanya practice ili apunguze ni mwili au tu awe fiti, lakini anaendelea kila akijiona yeye anaanguka hivi, anarudi, mwili unapata nguvu, unapata mwili, ananenepa, anarudi tena. Kwa hivyo na sisi tutaanguka labda pia baada ya Ramadhani tutajisahau, lakini haraka haraka tukumbuke na turudi. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengi, bishara nyingi ametupa tukisoma innal ladhina amanu wa amilu salihat, wameandaliwa nini? Inna lilmuttaqina, wako wapi? Wamepewa nini? Watapewa nini? Hebu tusome aya nyingi tuzione. Hebu fikiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni nani anaambiwa isipokuwa ni wewe na mimi na mwingine? Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa bishara ya aljanna. Mahala kwingi nasema aya nyingi, bishara za aljanna, na janna kuna vitu gani? Hii mujarrad ni kidogo tutamani, lakini ni mengi mazuri ambayo tutakwenda kuyaona huko. Mwenyezi Mungu atujalie Jannatul Firdaus. Na pia aya nyingi fil Qur'ani zinatukataza tusifanye mabaya kwa sababu tutapata adhabu ya aina gani. Basi hatuzitamani pepo, tuko tumeishikilia tu yasiyokuwa na faida, shikilia dunia kwa mambo ambayo hayana faida. Tunazua dhambi mpya tu kila siku, alafu tunasema fashion, design, moda. La, angalia unachokiita fashion ni fashion ya nani? Uislamu imekufunza, endelea nayo. Lakini ikiwa Uislamu haukukufunza fashion hiyo, ujue ni yako wewe. Dini ya Kiislamu mambo yake yako wazi. Huhitaji mtu akufutie dhambi zako kama nilivyosema, Allah mwenyewe hiyo ni kazi yake. Yeye kakuumba, kakuleta hapa, anakupa riziki, anakupa na kila kitu. Na ukikosa ni yeye ndiye atakufutia dhambi zako, ukiumwa ni yeye ndio atakutibu, ukiwa na njaa ni yeye atakulisha. Turudi kwa Mola wetu haraka tunavyoweza.
Nasema kwa hivi sasa ni practice nzuri tunayo, tumeingia kwenye madrasa Rabbania. Tutoke kwenye madrasa hii, tuliziacha kweli dhambi, tulizivunja ndani ya yale majungu na hatutaki tena kuzijua. Tuendelee na kheri tunazozifanya sasa na ziendelee mpaka tuondoke kwenye hii dunia, tuko wasafi. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuambia, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tujalie ya Rabbi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.